Katika kuhamasisha mapambano dhidi ya kuendelea kwa maambukizi mapya ya virusi vya COVID-19 vinavyosababisha maradhi ya korona, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Hassan Khatibu Hassan ametembelea maduka mbalimbali mkoani humo sambamba na soko kuu la Mwanakwerekwe kwa lengo la kujionea ni kwa namna gani wafanyabiashara katika mkoa huo wanachukua hatua stahiki za kujikinga wao na wanunuzi wao katika maambukizi ya virusi hivyo. KTV TZ Online tumefuatilia kwa kina mzunguko huo wa mkuu wa mkoa kuanzia darajani katikati ya mji, mahali ambapo kwa kiasi kikubwa wanajamii hujipatia mahitaji, na kumalizia katika soko kuu la Mwanakwerekwe ambapo mbali na kuongea na wanajamii tumepata fursa ya kuongea naye kuhusu ziara hiyo.
Kwa wananchi kwanza, tulichotakiwa tuondoshe makundi, tusikae kwenye vikundi vikubwa, yaani yale makundi ambayo yataleta dhara hayatakiwi. Na hilo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameshatoa maelekezo tusiwe wakaidi. Kwa hivyo naomba wananchi wenzangu tusiwe wakaidi. Lakini pia nimejaribu kupita kwenye maduka maeneo ya mjini kuangalia pia utekelezaji angalau wa kuweka viosha mikono. Wapo ambao wametii agizo, wapo ambao wamenipa ahadi. Sasa walotia agizo niwaambia wazidi kuwashtua na wenzao, wananchi wenzao, hasa wafanyabiashara, wahakikishe kwamba katika milango yao ya maduka wanaweka maji ya kuosha mikono, lakini hali kadhalika na yule mwenye ule uwezo mzuri zaidi aweka na hiyo chemical inaitwa sanitizer. Kwa hivyo wengi wameniahidi kwamba watafanya hivyo, lakini niwapongeze kwa jicho langu la haraka haraka wafanyabiashara wa maeneo ya Mlandege ya vifaa vya majumbani. Takriban maduka mengi sana wameweka yalokuwa maeneo ya ile korido ya katikati, sio barabara kuu, ya barabara kuu haiko vizuri, lakini ya maeneo ya katikati kuelekea kituo cha polisi nashukuru wako vizuri. Takriban maduka mengi sana nimeyakuta kwamba wameweka ndoo za maji. Nimepita migahawani, migahawa sio mingi sana lakini wanatii. Na ziara yangu mwisho nimeishia soko la Mwanakwerekwe, ambalo hili ndilo soko kubwa linalohudumia watu wengi kwa hapa Zanzibar. Soko haliko vizuri sana, ingawa wananchi wamejitahidi kwamba hakuna mkusanyiko mkubwa. Watu wanafanya biashara na wanaokuja wananunua wanaondoka. Lakini pia nishukuru wananchi na uongozi wa soko kwa kutia agizo la soko kufungwa saa 12. Nachowaambia wafanya biashara na wananchi, mwisho wa kubaki kwenye soko ni saa 12 na kufungua ni saa 12 asubuhi. Kwa hivyo zaidi ya wakati huo au kabla ya wakati huo hakutokuwa na biashara. Soko linahitaji kufanyiwa usafi. Kwa hivyo hili nalo lisiwe na ukaidi. Mheshimiwa Rais alishatuambia tusiwe na ukaidi. Hayo tunafanywa kwa manufaa yetu. Kila tutavotii haya maelekezo na huu mfumo ambao tunaambiwa na wataalamu, na hakika kwetu halitokuwa tatizo la maradhi ya corona, kwa sababu tunapojiachia, hujui anatoka nyumbani amekutana na nani, hujui anapita mtaani anaonana na nani na ameshika kitu gani. Matokeo yake anakuja sokoni, kitu ambacho mmekutana nacho au fedha au jambo jingine, matokeo yake mnasambaza maradhi. Kwa hivyo cha kufanya wananchi, hasa wafanya biashara, mlizingatie hilo kwa wateja wenu. Tunapoingia tuhakikishe kwamba tumeosha mikono, lakini tunapozigusa biashara zenu pia tuhakikishe kwamba tumeosha mikono. Nalosisitiza kwa soko la Mwanakwerekwe, nimepita asubuhi, watu wameweka matunda, hasa matunda ya viungo yametandikwa chini. Hili sitokuwa nasalia mtume, kwa sababu tushazungumza na vijana wenzenu wametii. Mtu anashindwa hata kuweka meza, lakini anapoweka biashara anaweka na miguu yake hapo hapo. Tunakotoka tunajua tumekanyaga nini, hatujui. Hizi shilingi 500 500 za kuweka chini hizi hazitusaidii, kwa sababu najua kinachofanyika ndani ya soko najua. Na wafanyabiashara msikubali kutoa fedha ambayo haitorudi kwa wananchi. Unampa shilingi 500 kwa sababu ubakishe biashara chini, hiyo biashara haitomfikia mwananchi.
Na sasa hivi tumekabidhiwa skuli, tumekabidhiwa wanafunzi, tumekabidhiwa vituo vya afya, tumekabidhiwa nini wakulima wadogo wadogo. Sasa leo ikiwa unamtajirisha mtu kwa sababu ya kuweka chini, kwa sababu ya mlango, hiyo huduma haitokurejea. Tunalifanyia kazi, atakayetewa, atakayepokea, watu tunahukumu kosa moja. Niwaombe wafanyabiashara, tangazo linatoka. Nashukuru mnalisikia tangazo hilo kwamba tufate yale yanayozungumzwa huko nje. Tuweke, nimetembea maeneo yote hapa, nimekuta ndoo moja tu. Kwa nini wewe usiweke ndoo moja angalau ya lita 10, lita 5, lita 20 kwa usalama wako na wenzako na wateja wako? Kwa hivyo mimi bado nasema kwamba wafanyabiashara wakubwa mjini ambao nimetembelea maeneo, wale waniahidi watekeleze ahadi, na nashukuru kesho mwenye uhai, Mwenyezi Mungu akinipa uhai na afya, nitazidi kutembelea maeneo mengine, hata maeneo ya ufukwe. Sasa hivi kwa sababu viwanja tumezuia, viwanja vimekuwa ufukwe, lakini watu hawaende kwenye mazoezi, wanaenda na mambo mengine huko. Tumeshadhibiti. Dawa yake hii ni kubaki nyumbani. Dawa yake hii ni kuondoa mikusanyiko. Unaekaa naye katika maeneo asipungue mita 1, ndio unafanya mazungumzo naye, ndio dawa yake, hakuna dawa nyingine. Sasa tukiakataa haya, itabidi sasa tutumie busara zaidi, na vijana wa busara zaidi ninao. Sasa msije mkasema serikali sasa hivi inatuadhibu, kumbe tumeanza kujiadhibu wenyewe.
Labda katika ziara hii kuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa papo kwa papo?
Yeah. Tuliwahi kuchukua siku ya Jumatatu, nilifanya ziara kuanzia saa 1 usiku mpaka saa 4 usiku, na watu ambao nimewakuta wanauza biashara kwa mikusanyiko nimezimwaga. Lakini tunawaambia kwamba wauzaji chips wanauza chips, basi angalau weka tangazo, chakula kale nyumbani na mama, kale nyumbani na mtoto, kale nyumbani na shemegi, mamkwe. Lakini namshukuru sana, kuna sehemu moja inaitwa Butros Kiembe Samaki, ameweka hata kibomba kinachoambia kwamba chakula ni nyumbani. Kwa hivyo tusikubali kula chakula kwenye maeneo ambayo yana mkusanyiko, wananchi wenzangu, tusikubali. Kwa hivyo hatua tumechukua, na kama itabidi kwamba kwa muda mfupi bado watu hawajaanza kubadilika, itabidi tuwalazimishe kubadilika.
Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.